Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5 na watazamaji wa Bongo5 TV. Tunachokuja nacho sasa hivi ni juu ya taarifa ambazo zinaendelea baada ya klabu ya Azam kufukuza kocha wao na benchi lote la ufundi. Sasa nini kinachoendelea bwana? Klabu ya Azam imetoa nafasi kwa makocha mbalimbali barani Afrika waombe kwa ajili ya kureplace nafasi ya kocha Dabo ambaye ameondoka pamoja na benchi lake la ufundi. Sasa ila klabu ya Azam inaelezwa kuwa kwa sasa imetia nguvu na imehamishia nguvu zake kwa Mkongomani Florent Ibenge. Ni kocha huyu wa Al Hilal from Sudan, mwenye CV kubwa Afrika, na uongozi wa timu wote unahamishia nguvu zake kwa Florent Ibenge kuelekea kupata mbadala wa kuisaidia Azam kwenye project yake inayoendelea. Sasa mchakato huo unaendelea huku kwa haraka na mazungumzo yakiendelea pamoja na Ibenge ambaye akiwa alihusishwa na timu mbalimbali tofauti za Tanzania hapa ikiwepo Simba, Yanga kuna kipindi. Kwa hiyo sasa Azam wametilia nguvu kwao. Kwa chanzo chetu cha ndani cha klabu hiyo kinasema kwamba mazungumzo baina ya Ibenge yanaendelea na pesa sio tatizo kwa Azam, kwa pesa anayotaka Ibenge. Kwa hiyo hilo sio tatizo kwa mashabiki wa Azam na mashabiki wa mpira. Lengo ni kujenga timu, umeona, kunyanyua mataji na kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo wanaona kama Ibenge ndio chaguo sahihi kwa maendeleo yao ya kimataifa na kwa ligi ya ndani kutokana na historia ya kocha huyo na uzoefu wa kocha huyo. Sasa viongozi wanaamini jukumu hilo kocha huyo analiweza, yani Ibenge ndo mtu sahihi. Kwa hiyo wewe msikilizaji unaangalia kwamba Ibenge ni anaendana na hiyo project ya Azam. Umeona? Na tukitoka hapo mazungumzo yanaendelea baina ya Ibenge na Azam, kwani awali Azam walianza kuzungumza na Nabi ila ikashindikana. Walitaka wamtoe kule Kaizer Chiefs ila ikashindikana kwa sababu Nabi hakuridhishwa na project ya Azam na aliona kama Kaizer ni sehemu ambako yeye panamtosha. Sasa licha ya kumpa pesa nyingi Nabi, ila Nabi alikataa. Umeona? Chanzo chetu kilisema hivyo. CV za makocha ambao tunawatafuta ni kubwa sana. Mfano Nabi, chanzo chetu ndo kinatuambia hivyo. Umeona? Aliijenga Yanga kwa muda na mkaiona Yanga sasa hivi ina perform kimataifa. Yanga imekuwa imara, yote kwa sababu ya mizizi iliyoanzishwa na Nabi. Sasa kikubwa, endapo deal litakamilika juu ya Azam na Florent Ibenge, basi Azam wanadai wataona hatua katika malengo yao. Kwa sasa Ibenge yupo nchini Tanzania akikinoa kilabu cha Al Hilal ya Sudani ambayo juzi Jumamosi wamecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Simba Sports Club kama unakumbuka, na mchezo huo uliibuka kwa sare ya 1-1 huku goli la Simba akishinda striker wao mpya Ateba, Leonel Ateba, na huku kule bwana kwa Ibenge Al Hilal alishinda mchezaji anaitwa Segupoku aliyehusishwa sana na klabu ya Simba huyu, ila akatimkia Al Hilal ya Sudani. Na mchezo huu umechezwa katika dimba la KMC. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 na kuangalia Bongo5. Utatupa kama una comment yoyote juu ya hii story, utatuambia nini maono yako na mawazo yako. Asante sana. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5 na watazamaji wa Bongo5 TV. Tunachokuja nacho sasa hivi ni juu ya taarifa ambazo zinaendelea baada ya klabu ya Azam kufukuza kocha wao na benchi lote la ufundi. Sasa nini kinachoendelea bwana? Klabu ya Azam imetoa nafasi kwa makocha mbalimbali barani Afrika waombe kwa ajili ya kureplace nafasi ya kocha Dabo ambaye ameondoka pamoja na benchi lake la ufundi. Sasa ila klabu ya Azam inaelezwa kuwa kwa sasa imetia nguvu na imehamishia nguvu zake kwa Mkongomani Florent Ibenge. Ni kocha huyu wa Al Hilal from Sudan, mwenye CV kubwa Afrika, na uongozi wa timu wote unahamishia nguvu zake kwa Florent Ibenge kuelekea kupata mbadala wa kuisaidia Azam kwenye project yake inayoendelea. Sasa mchakato huo unaendelea huku kwa haraka na mazungumzo yakiendelea pamoja na Ibenge ambaye akiwa alihusishwa na timu mbalimbali tofauti za Tanzania hapa ikiwepo Simba, Yanga kuna kipindi. Kwa hiyo sasa Azam wametilia nguvu kwao. Kwa chanzo chetu cha ndani cha klabu hiyo kinasema kwamba mazungumzo baina ya Ibenge yanaendelea na pesa sio tatizo kwa Azam, kwa pesa anayotaka Ibenge. Kwa hiyo hilo sio tatizo kwa mashabiki wa Azam na mashabiki wa mpira. Lengo ni kujenga timu, umeona, kunyanyua mataji na kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo wanaona kama Ibenge ndio chaguo sahihi kwa maendeleo yao ya kimataifa na kwa ligi ya ndani kutokana na historia ya kocha huyo na uzoefu wa kocha huyo. Sasa Viongozi wanaamini jukumu hilo kocha huyo analiweza, yani Ibenge ndo mtu sahihi. Kwa hiyo wewe msikilizaji unaangalia kwamba Ibenge ni anaendana na hiyo project ya Azam. Umeona? Na tukitoka hapo mazungumzo yanaendelea baina ya Ibenge na Azam, kwani awali Azam walianza kuzungumza na Nabi ila ikashindikana. Walitaka wamtoe kule Kaizer Chiefs ila ikashindikana kwa sababu Nabi hakuridhishwa na project ya Azam na aliona kama Kaizer ni sehemu ambako yeye panamtosha. Sasa licha ya kumpa pesa nyingi Nabi, ila Nabi alikataa. Umeona? Chanzo chetu kilisema hivyo. CV za makocha ambao tunawatafuta ni kubwa sana. Mfano Nabi, chanzo chetu ndo kinatuambia hivyo. Umeona? Alijenga Yanga kwa muda na mkaiona Yanga sasa hivi ina perform kimataifa. Yanga imekuwa imara, yote kwa sababu ya mizizi iliyoanzishwa na Nabi. Sasa kikubwa, endapo deal litakamilika juu ya Azam na Florent Ibenge, basi Azam wanadai wataona hatua katika malengo yao. Kwa sasa Ibenge yupo nchini Tanzania akikinoa kilabu cha Al Hilal ya Sudani ambayo juzi Jumamosi wamecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Simba Sports Club kama unakumbuka, na mchezo huo uliibuka kwa sare ya 1-1 huku goli la Simba akishinda striker wao mpya Ateba, Leonel Ateba, na huku kule bwana kwa Ibenge Al Hilal alishinda mchezaji anaitwa Segupoku aliyehusishwa sana na klabu ya Simba huyu, ila akatimkia Al Hilal ya Sudani. Na mchezo huu umechezwa katika dimba la KMC. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 na kuangalia Bongo5. Utatupa kama una comment yoyote juu ya hii story, utatuambia nini maono yako na mawazo yako. Asante sana.